Yes, na leo hii tena tunakuja katika masuala ya kuchambua mambo ya teknolojia kidogo. Kwa leo tungependa tuweze kuchambua juu ya ndege za kivita ambazo zimekuwa zikitumiwa na Israel, yaani F-15. Hizi ni ndege ambazo Israeli wanaziamini sana kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kutumika katika hali yoyote ya hewa. Ni ndege ambazo wanasema ni makini sana, ambazo pia unaweza ukalenga shabaha ukiwa katika umbali mrefu na ukaweza kufanikisha pasipo kukosea. F-15 ni ndege ya kivita ambayo na imetengenezwa kule nchini Marekani. Ni ndege yenye injini mbili na ndege hizi ambazo za kivita zinaweza kupenya pia maeneo yoyote, na ndizo ambazo Israel wameweza kuzitumia kuingia katika anga la Iran. Na ikumbukwe, ili kutoka Israel kuingia katika anga la Iran ni lazima upitie katika nchi zingine, ambapo Israel walituma ndege nyingi sana, wanasema ni takriban ndege 100 ambazo ziliweza kupita katika anga la Iraq na pasipo Iraq kuona. Pia wakaingia ndani ya Iran pasipo Iran kujua chochote mpaka mashambulizi yalipotokea. Kwa mujibu wa masuala ya anga, yaani ulinzi wa anga, kinapoingia kitu chochote kikiwa ni kombora ama ndege, huwa lazima vionekane katika mfumo wa rada. Na hii katika nchi zote ambazo hizi ndege za F-15 sehemu ambazo zilizopita hazikuweza kuonekana. Manake ni ndege ambayo hata kwenye rada haionekani kirahisi. F-15 ni Boeing na imetengenezwa kule nchini Marekani. Imetengenezwa na kampuni ya McDonnell Douglas ya huko nchini Marekani. Ni ndege maalum kwa ajili ya vita, hasa katika mashambulizi ya anga kutokea umbali mkubwa. Na ndege hizi za F-15 pamoja na ile F-35 ambazo ndizo zilizotumika, ina uwezo wa kubeba silaha nyingi kuliko ndege zingine za saizi na ukubwa wa ndege hizo. Yaani zile ndege ambazo zina ukubwa kama hizo ndege za F-15, maana haziwezi kubeba uzito kama ambavyo F-15 inabeba. Na pia ndege hizi za F-15 zina uwezo wa kurusha makombora ya hypersonic. Ndege hizi pia zinaweza kubeba uzito wa hadi pauni 7,000. F-15 ina kasi ya kilomita kwa saa, yani 3,087. Ndege hii imeweka historia katika dunia kwa kufanya mashambulizi 100 ya angani bila ya kupoteza hata moja. F-15 imetengenezwa kuanzia miaka 1972 hadi 1997 na imetengenezwa na kutambulishwa rasmi tarehe 9 Januari mwaka 1976, yani ndipo ilipozinduliwa. Na Ilianza kuruka kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 27 Julai mwaka 1972. F-15 kwa jina jingine ambalo wanaweza kuita F-15 Eagle ambalo kwa jina jingine. Ndege zimeuzwa katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Israeli, Japani na Saudi Arabia. Hizi ni ndege ambazo zimeonekana kuwa na ubora wa hali ya juu na ni ndege ambazo zinaaminika katika masuala ya anga. Na inasemekana kwamba USA ilipanga kubadilisha hizi F-15 zote na zile za F-22 Raptor katika miaka ya 2010, lakini manunuzi yalipungua sana kwa F-22 na kulazimika kufanya kazi zaidi kwa namna ya kuweka jitihada za kuimarisha F-15 EX Eagle 2 ili kuweza kuwa na idadi ya kutosha na ya uhakika katika mashambulizi ya anga. F-15, ndege hizi zimetengenezwa kwa ujuzi wa hali ya juu, na kwa upande wa rubani anakaa mbele kabisa karibu na ncha, hivyo kumwezesha rubani kuweza kuona vizuri, yani kwa nyuzi 360. F-15 ndege hizi zina uwezo wa kupanda juu hadi zile futi au fiti 30,000 sawa na mita 9,100 kwa sekunde 60, na hii ni sawa na dakika moja. Na Israel wanasema kwamba walipeleka ndege zaidi ya 100 na zikarudi zote pasipo kupotea hata moja. Waweza kuona uwezo wa ndege hizi jinsi ambavyo zimepita katika anga za majirani pasipo taarifa hadi kufikia Irani, no, hadi kufikia Iraq. Iraq wakaamua kumshtaki Muisraeli katika Umoja wa Mataifa kwa kutumia anga lake pasipo kibali. Yaani manake walipita katika anga lake na kwenda kufanya mashambulizi kwa majirani zake Iran pasipo kuomba ruhusa. Na kimsingi kwamba nchi hizi ambazo ndege hizi zimepita, ina maana kwamba zingeonekana, kwa sababu kulikuwa hakuna taarifa yoyote, zingeweza kufanywa lolote, lakini cha ajabu hazikuweza kuonekana. Kwa hiyo masuala haya kwa kweli, dunia ya sasa ina teknolojia ya hali ya juu. Kila mmoja ana ujuzi wake, na unapogundua jambo hili na mwingine anagundua lile. Yote kwa yote, haya ni mambo ya teknolojia, na pengine yapo zaidi ya hayo ambapo watu unaweza usiyajue wala kuyaona, lakini wakawa wanayo kwa ajili ya kutokutoa siri, kwa sababu unaposema nina hiki na hiki nina hiki, tayari unaweza kuwapa maadui zako ama wengine ujuzi ambao unaweza kuwa nao wewe mwenyewe. Na hakika inavyoonekana dunia sasa, kila mmoja ana ujuzi wake, lakini katika masuala ya vifaa vya kivita sio kila sehemu unaweza kushare, bali kila mmoja anakuwa na ujuzi wake, maarifa yake na vyombo vyake kwa ajili ya kujilinda yeye na nchi yake. Hii ni Julius Mix. Wewe ambao hujasubscribe, karibu subscribe, ulike na kushare na pia kucomment ili tuendelee kuwa pamoja hadi wakati mwingine.